Naitwa Baraka Ndabisie, ni meneja wa mradi wa carbon kwenye milima ya Rubeho ambayo iko kwenye wilaya ya Kilosa na wilaya ya Mpwapwa ndani ya mkoa wa Dodoma. Sisi tunatekeleza mradi wa kuhifadhi misitu lakini kwa lengo la kuondoa hewa chafu, hewa ya carbon dioxide, na wananchi wanaokuwa wanahifadhi misitu wananufaika na fedha za carbon kupitia mradi wetu. Kwa leo tupo kwenye wiki ya mazingira kitaifa hapa Dodoma, tukiwajaribu kuonyesha na kuongea na wananchi, kuonyesha kitu gani tunakifanya katika kuhifadhi mazingira, lengo ikiwa ni wananchi waelewe kwamba kuna fursa ya utunzaji wa misitu kwa ajili ya biashara ya carbon ambayo ni biashara mpya kabisa kwa hapa nchini, lakini biashara ambayo inalenga kutunza misitu na kuleta motisha ya kipato kwa wananchi ili waweze kuhamasika kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kupitia mradi wetu huu, mradi wa carbon au mradi wa hewa ukaa, wananchi wanapata fursa ya kupanda miti au kupunguza ufyekaji wa misitu iliyopo ya asili, na wanapofanya mchakato huo wa kupanda miti ya asili au kutunza misitu ya asili iliyopo isiendelee kupotea, wanakuwa wananufaika na kupata fedha za moja kwa moja, kwa sababu misitu hii inafyonza hewa chafu ya kaboni ambayo ndiyo chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi ambayo imesababisha dunia kukumbana na majanga ya ukame, majanga ya mafuriko, majanga ya joto kuongezeka. Kwa mradi wetu unahamasisha wananchi, lakini vile vile unafanya kazi na misitu ya serikali kuu waweze kupanda miti, tupande kwa pamoja na kuilinda ile miti iwe mikubwa, lakini kupunguza ufyekaji wa misitu. Lakini mwisho wa siku wananchi hawa wananufaika moja kwa moja na kipato ambacho ni fedha wanazozipata. Lakini pamoja na kwamba watapata fedha kupitia miradi hii ya carbon, lakini vile vile misitu yao inaendelea kuwa bora zaidi na inawanufaisha katika kupata vyanzo vya maji, wanapata mvua za kutosha, wanapata hewa nzuri. Kwa hiyo hii fursa ya fedha za carbon ni fursa ya nyongeza ambayo wanaipata, lakini lengo kuu kabisa ni kuhifadhi mazingira na kuweza kuokoa dunia dhidi ya majanga ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tumalize na ujumbe wako kwa wananchi. Leo ni kilele, lakini kuna ujumbe ambao unatamani uache nao wananchi.
Ujumbe wetu sisi kama Compassionate Carbon ambao ni wahifadhi wa mazingira, tunawashauri na kuhamasisha wananchi waendelee kuhifadhi misitu, kwa sababu sasa hivi misitu imekuwa ni kama fursa ya kujiongezea kipato, lakini vile ni fursa ya kuendelea kuboresha maisha kiuchumi, lakini vile vile kimazingira.